Kuongeza makalio Mloganzila ni shilingi milioni 15 hadi milioni 22.5, gharama ambayo imekuwa kubwa na kuwakimbiza watu wengi. Wakati Hospitali ya Taifa ya Muhimbili-Mloganzila ikitarajia kufanya upasuaji wa kurekebisha maumbile Mei 2024, imeelezwa wanawake wenye uhitaji wa huduma hiyo ni wengi, lakini wanakwamishwa na kipato. Daktari bingwa wa upasuaji wa kurekebisha maumbile kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili-Mloganzila, Erick Muhumba, akizungumza na VOT Media hivi karibuni, amesema gharama za upasuaji zinaanzia shilingi milioni 15 hadi milioni 22.5, sawa na dola 6,000 za Marekani hadi dola 9,000 za Kimarekani. Upasuaji huo ni pamoja na kuongeza makalio, matiti na kupunguza tumbo. Wanawake wengi wamekuwa wakikimbia tumbo kubwa, hivyo wanaona mbadala ni kwenda kupunguza, lakini wapo wanawake ambao wana matiti madogo, hivyo wanaona vyema kwenda kuyaongeza, na kuyaongeza huko ni kunafanyika kwa upasuaji maalumu. Lakini pia wapo ambao hawana makalio na wanaona kitu bora zaidi cha kufanya ni kuongeza maumbile hayo, na hivyo wanakimbilia katika upasuaji. Dr. Muhumba amesema kambi maalum ya siku 3 kwa ajili ya upasuaji huo inatarajiwa kufanyika Mei 13 hadi 15, 2024. Wanaojitokeza na kulipia huduma ni wachache mpaka sasa. Kwa kambi ijayo aliyelipia ni mtu mmoja, lakini walionyesha nia ya kulipa ili wapate huduma wapo watu 6, amesema Dr. Muhumba. Wanaoulizia huduma ni wengi, wengine wanakuja wanauliza gharama, baada ya kuelezwa wanasema hawana fedha ya kufanya jambo hilo. Tunazungumza nao na tumeshawapatia control number ama namba ya malipo ili wafanye malipo watakapokuwa tayari. Dr. Muhumba amesema wamesogeza huduma kwa kuwa awali Watanzania wengi walikuwa wanaondoka nje kufanya matibabu ama kufanya upasuaji huo, kama wale ambao walikuwa wanakwenda Uturuki. Unamwona mtu ametoweka mtaani ndani ya wiki 5, akirejea anarejea na umbo tofauti, jambo ambalo limekuwa likileta maswali kadha wa kadhalika. Hivyo gharama ili upate upasuaji wa kuongeza makalio, matiti, wengine wanaongeza hadi lipsi pamoja na kupunguza tumbo ni kwa gharama ya shilingi milioni 15 hadi milioni 22.5. Mmoja tayari amekwisha lipia na wengine 6 wakionyesha nia ya kufanya hivyo, na wengine wamekuwa wakiuliza, wakipewa majibu wanatorokea mitini, wanapotea na hawaonekani tena. Hivyo serikali labda itapunguza gharama katika hospitali hii ya taifa ya Muhimbili. Tuendelee kusubiri, na wale ambao wanahitaji kufanya huduma hiyo wawe na matumaini ya kufanya hivyo. Asante sana. Hii ni VOT Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow ili wa kwanza kupata kila habari pale ambapo tunakuwekea mtandaoni. Wabadu wakatabahu fakiri. Mimi naitwa Mohamed bin Yusuf. Iwapo nayo habari basi njoo inbox na utueleze, na sisi tutaifanyia kazi uchunguzi wa kina ili habari hiyo iwafikie watu wengi zaidi kupitia hapa VOT Media, ambapo siku zote tunasema tumechangamka.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sebana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.